Kisha tutarudi kwa mada yetu ya jana.
Naam.
Swali langu lilikuwa hapo hapo ambapo nilikuwa nasomewa Quran 9:19.
9:19 Quran.
Sio 9. Quran 19 pale mtoto Isa akiongea akiwa mdogo.
Suratul Maryam hiyo. Naam. Haya, fanya haraka kijana msomi.
Haya, swali lake liko chini sasa hapo.
Naam.
Inasema, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Ndio. Ndio. Sawa. Kuwa. Ndio.
Swali langu liko hapo sasa.
Ndio.
Kulingana na mafundisho ambayo mwalimu amepeana, amesema Yesu hakufa msalabani.
Ndio.
Ikiwa huyu Isa ndio Yesu, wakati anaongea haya maneno, hiki kifo chake ni kipi?
Kifo chake.
Ndiyo manake vile amesoma hapa mwalimu, anasema amani iko kwa siku yake ya kuzaliwa, iko kwa siku yake ya kufa, na iko siku amani pia iko kwa siku yake ya kufufuliwa. Sasa ndio mimi nauliza, hii siku yake ya kufa ni ipi? Na
Kwanza lazima uelewe hayo maneno anayozungumza Yesu Kristo, Nabii Isa.
naam,
Hebu rudia nikufahamishe vizuri. Twende mwalimu.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Kwanza kifo, kuzaliwa kwake ilikuwa ni kuzaliwa kwa amani kabisa. Alizaliwa kwa amani, kulikuwa hakuna tatizo katika kuzaliwa kwake. Endelea.
na siku
Na siku
nitakayokufa.
mimi nitakayokufa itakuwa ni kifo cha amani. Kwa nini Bwana Yesu akazungumza hivi? Kwa nini? Kwa sababu wengi katika binadamu wanavyodai. Kwa mfano, kama wewe Mkristo unadai ya kwamba Yesu kafa, na ukiangalia kile kifo Yesu alichouawa, kama mnavyodai nyie, ni kwamba kauawa kifo cha mateso. Kifo cha mateso vipi? Kwanza kapigwa, pili kawekelewa sijui misumari kwa kichwa, tatu kavuliwa nguo, nne kawekelewa msalabani kule juu, akaanza kulialia. Hiyo ni kifo cha mateso. Unaona bwana, katika Qur'ani Nabii Isa anasema mimi nitakufa kifo cha amani. Ndio maana sisi Waislamu tunadai ya kwamba Yesu hajakufa, kwa sababu yeye kwanza hajakufa, pili hawezi pata kifo cha mateso. Qur'ani itakuwa ya urongo. Unaona bwana? Alafu jambo la tatu akasema na siku nitakayofufuliwa itakuwa ni siku ya amani. Mpatie maiki kwanza. Umeelewa hapo?
Nimekupata
Sasa sisi Waislamu tunalipinga hili la kusema Yesu kafa. Hili tunalipinga kabisa.
mimi, hata siko hapo vile. Swali langu haswa ni wakati anazungumza hivi kuhusu kifo chake ni kipi?
Liko. Ndio. Yeye wakati anazungumza kifo chake ni kifo cha kawaida, alikuwa anazungumza yani siku atakayokufa itakuwa ni kifo cha amani kabisa.
Ndio,
Kwa mfano, kwani kuna mtu anajua atakufa lini?
hakuna mtu ajuae ila huyu Yesu tunayezungumzia saa hii hayuko, yuko mbinguni.
Hakuna mtu ajuae. Yuko mbinguni kweli,
Sasa atakufa vipi na tayari yuko mbinguni?
hakufa. Kitu kilichofanyika ni kimpe huyo 3:55 Qur'ani.
3:55 kitabu cha Qur'an nasema
Na
3:55 55 inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
ndio kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, Mungu alikuwa anamueleza Nabii Isa, anamwambia Isa, wewe
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Endelea.
hawatakuua hao maadui,
Unapangiwa kifo cha kuuawa, lakini wewe hutouawa. Endelea.
na nitakuleta kwangu
Na Mungu anamweleza, anamwambia nitakuleta kwangu. Kwanza hutouawa, pili mimi nitakuleta kwangu. Endelea.
na nitakutakasa na wale waliokufuru,
Na nitakutakasa. Nitakutakasa, maana yake atawekwa mbali na wale waliokufuru. Mpatie maiki.
hawataweza kukudhuru.
Unaona? Maneno hayo Mwenyezi Mungu alikuwa anamueleza Nabii Isa.
Kuna utetesi huko ya kwamba wewe unapangiwa kuuawa, lakini hao watu hawatokuua, bali mimi nitakuleta kwangu. Haya ndio maneno aliyozungumza Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mungu akataka Yesu asife wakati ule? Kwa nini? Kwa sababu ndugu yangu, kuna mtu anakufa mara mbili.
Naam. Hakuna.
Kwa hiyo lazima mtu afe mara ngapi?
Mara moja
Na sisi tunajua Nabii Isa yuko mbinguni, si atarudi?
atarudi.
Akirudi ndio atakufa. Sasa atakufa kawaida kawaida, kwa sababu mtu hawezi kufa mara mbili, afe tena apande mbinguni, arudi tena afe tena, hakuna.
Sasa hapo ndipo sasa tunapata mushkili kidogo.
Mushkili uko wapi?
Yesu tayari alishaenda mbinguni.
Na ukumbuke wakati anaenda, alienda akiwa mzima mzima hivi hivi, sio kwamba ati alikufa ndio akaenda.
Hiyo kwa mujibu wa Qur'an, lakini
Kwa mujibu wa Qur'ani,
kwa mujibu wa Biblia alikufa.
kwa mujibu wa Biblia,
Nasema kwa mujibu wa Biblia alikufa.
wapi alikufa na nini?
Nasema kwa mujibu wa Biblia Yesu alikufa msalabani.
Wapi?
Si nimesoma tayari hapa.
To, hebu nionyeshe. Nionyeshe kwanza. Nionyeshe kwanza.
Some tena katika maandiko ya ilikuwa ni Luka.
Soma. Haya, tafuta tafuta ndugu yangu. Mimi nikusaidie.
Ndio, kama uko na andiko chap chap leta tusome.
15:24, 21.
Luka sio Marko.
Marko.
15:21 Marko inasema, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ndiyo. Ndiyo. Ili hebu mpatie hiki ni kifo alikuwa anapangiwa nani vile?
Yesu.
Yesu.
Na
Tunaambiwa wakamshurutisha mtu. Unajua maana kushurutisha
najua
ni kufanyeje?
kudundika mtu kwa juu ya mti,
Kushurutisha kabla haijafika mambo ya mtini mtini huko. Kushurutisha maana yake kushurutisha.
kushurutisha, kulazimisha.
Aha. Kwa hiyo tunaambiwa na Biblia wakalazimisha mtu, sawa?
Naam,
Aubebe msalaba wa nani?
kwa Yesu.
Wa Yesu. Hebu naomba watu wawili hapa kidogo. Naomba watu wawili waje haraka haraka. Wewe umepitia kwa mapimo utanisumbua. Ngoja kwanza. Nataka huyu shehe na huyu. Ama shehe wawili hao. Wewe nenda ukakae kwanza, nitakuletea maziwa unywe. Sasa naomba ushike uchukue. Hamna mtu ana gongo. Gongo. Leta hilo gongo hilo. Wacha tufanye experiment kidogo, iko wazi.
Sawa sawa mwalimu.
Haya. Mpatie asome maandiko sasa.
15:21 Marko. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita,
Nataka mmoja achukue ile gongo akae nani. Ndio tujue Yesu ni yupi na huyo anayezungumza ni nani. Wakamshurutisha. Kuna mtu analazimishwa hapa. Unaona bwana? Hatutamjua huyo mtu nani. Endelea.
wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba.
Angalia kaka. Sasa wewe njoo hivi. Wewe mzee njoo hapa. Simama hapa hapa. Wewe sasa umetoka mashambani, toka huku. Wewe si ndio Yesu wa mfano? Unamuita Yesu shauri yako. Haya. Huyu bwana njoo na gongo lako sasa. Angalia mfano huo, wakamshurutisha. Sasa huyu ametoka zake mashambani, shika hivi. Huyu ametoka zake mashambani, anaelekea zake mjini. Unanielewa? Haya, endelea na andiko.
Wakamshurutisha mtu
Sasa walipomuona huyu bwana wakamshurutisha, ina maana wakamlazimisha msalaba huyu Yesu Kristo akabebeshwa huyu. Endelea.
aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Iskana na Rufo,
Ehe, ndiyo baba yao Iskanda ya Rufo,
ili auchukue msalaba wake.
ili aubebe msalaba wa Yesu. Unaona huyu sasa ndio Simeoni kalazimishwa kubeba msalaba wa Yesu. Haya, endelea sasa na andiko.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha.
Hebu mpatie kidogo maiki. Subiri hapo hapo, wewe mwache aende peke yake. Mzee, wakamleta ama wakawaleta?
Naam. Wakamleta
Nani huyo?
Yesu.
Rudia andiko.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Iskana na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ehe, ndiyo. Ili ehe, siende mbio mbio, hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Mzee, msalaba ulikuwa na nani?
Ulikuwa na Yesu.
Na Yesu.
Ndio.
Wakamshurutisha nani?
Simeoni.
Simeoni. Kwa hiyo msalaba umebaki na nani?
Msalaba umeenda kwa Simeoni.
Simeoni. Biblia inasema wakamleta ama wakawaleta.
Wakamleta, lakini si
Subiri kwanza, wewe unaenda wapi?
ngoja kidogo mwalimu, unajua unaenda mbio hapo. Hii mada imetoka nyuma na Yesu.
Mimi sijapinga.
Yale maandiko yote yanakuja na Yesu. Sasa yanaendelea bado na Yesu.
Oh, sawa sawa. Asante.
Ijapokuwa msalaba ameubeba mtu mwingine,
Hebu subiri kwanza. Hapa naomba hapa watu wasikae kwenye biashara tafadhalini. Hapo kuna biashara inaendelea ya watu. Mahali ya biashara, nafasi iko tele huku, tele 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 huku, nafasi iko tele huku ya kusimama. Naona bwana unatafuta jiwe lako, unakaa unapumzika huku unasikiza maandiko, kuliko kukaa kwenye biashara hii. Haifai kumfungia mtu kazi yake. Haya, elezea sasa.
nilikuwa nasema
Ndio.
ile maandishi yote kutoka nyuma yanamzungumzia Yesu, na ndio huyo wamemchukua wanampeleka kwenda kumsulubisha.
Ndio. Kweli. Ndio.
Sasa hapo ijapokuwa msalaba kwa sababu yeye wameona kwamba amechoka, ameshindwa.
Hiyo ni yako ya kuchoka. Usiongeze Biblia kaka.
Okay, sasa kwa ufupi msalaba umepewa Simeoni.
Tunaenda ya maandiko vile yalivyoandikwa tu.
Alafu sawa, tuendelee tu, twende mbele sasa.
Haya, kwanza tunaambiwa baada ya kumshurutisha Yesu, Simeoni, sawa, wakamleta ama wakawaleta.
Some hivi. Ehe, ndio wakamleta, ambapo bado wanamaanisha huyo Yesu, hawamaanishi Simeoni. Tuendelee mbele.
Oh, kwa hiyo, lakini msalaba una nani?
Uko na Simeoni,
Lakini wakamleta nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu ameenda. Haya, nenda sasa. Hana msalaba ama, subiri kwanza, ako nao ama hana?
Si wanakuja wote kwani? Si wanakuja wote kwani?
Hawezi
Yaani mwalimu wewe,
mzee, wacha ujanja. Ngoja kwanza.
tusonge mbele.
Ukisikia, hebu mpatie aendelee kidogo, mpatie aendelee. Tutajua tu kumbe mzee mjanja kweli.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene,
Ndio. Msalaba umepewa Simeoni, endelea.
baba yao Iskana na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ili aubebe msalaba wa Yesu, endelea.
Wakamleta
Wakamleta, wakamleta, wakamleta. Ngapi huyo? Mpe maiki.
Asonge mbele, hapo tumetoka tayari.
Ngapi kwanza wakamleta?
Tumeelewana, wakamleta ni mtu mmoja. Tusonge mbele.
Haya, mpatie, endelea.
mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani kuvu la kichwa.
Ndio. Ndio.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee.
Mpatie, wasipokee ama asipokee.
Asipokee Yesu
Nani huyo? Ni Yesu eh?
kabisa, mwalimu
Kwa hiyo msalaba uko na Simeoni, lakini ni Yesu anayezungumziwa.
kabisa. Tuendelee.
Mpatie. Kwa hiyo Simeoni amebaki huku na msalaba, Yesu anakwenda bila msalaba. Mzee hiyo yako kali. Mzee hiyo yako kali sana hiyo. Ndio.
Anasema tuendelee.
Endelea. Yako kali sana hii. Sijaisikia, ni mpya.
Wakamsulubisha.
Wakamsulubisha. Mpe. Aliyesulubishwa nani?
Yesu
Mwenye amebeba msalaba nani?
ni Simeoni.
Sasa amesulubishwa vipi Yesu na msalaba uko na Simeoni?
Sasa mwalimu, huyu Simeoni yeye amesurutishwa tu pale kumsaidia Yesu kubeba msalaba, lakini hivyo vyote vile hawa watu kutoka nyuma, kutoka kwa Pilato, wamekuja na Yesu. Nia yao haikuwa Simeoni, nia yao walikuwa wanataka nani? Yesu. Na ndio huyo Yesu walikuwa lazima mpaka afike kwa msalaba.
Sasa hebu nitolee andiko, Simeoni kamregeshea Yesu msalaba. Hiyo tu nionyeshe.
Msalaba ulikuwa ni kwenda kumsulubisha Yesu, sio?
Mimi sijapinga. Angalia, yani hapa tunakwenda kiushahidi ushahidi.
Ndio.
Kwanza tumepata Yesu alikuwa na msalaba wake, walikuwa wanakwenda naye, baadaye akatokea Simeoni wakamshurutisha, yani kumlazimisha. Unajua kumlazimisha ni kitu yani ambacho kwamba hakiwezekani, lakini inabidi ukifanya hivyo hivyo. Umeelewa vizuri?
Sawa?
Ambaye kalazimishwa Simeoni, sawa?
Ndio.
Biblia inasema wakamleta mahali paitwapo Golgotha, wakampa mvinyo akakataa, wakamsulubisha. Na msalaba uko na Simeoni. Yesu alisulubishwa vipi na msalaba uko na Simeoni? Alimregeshea saa ngapi?
Sasa mwalimu, tusonge mbele mpaka wakati Yesu anatolewa kwa msalaba, tuone nani anamtoa kwa msalaba.
Kabla ya kusonga mbele kwanza.
Manake kwa nini nasema hivyo? Wewe kulingana na wewe unamaanisha.
Basi hapa wanatukoroga waandishi. Kwa sababu gani wajua? Waandishi wanatukoroga kwa sababu kama ingelikuwa ni Yesu sasa kusulubishwa, angekwenda na msalaba wake mwenyewe mpaka kule. Lakini hapa tumepata ya kwamba huyu Yesu msalaba wake umebeba Simeoni. Hawajasema kamregeshea saa ngapi, ila sasa tatizo linakuja hapa, wakati wanakwenda naye, sio pale alipolazimishwa ndio hapo hapo walipomsulubisha. Mahali walikwenda kumsulubisha ni kwengine, wanamlazimisha Simeoni mahali pengine. Lakini wakati wa kwenda sasa hawakwenda na watu wawili, walikwenda na mtu mmoja. Huyu mtu mmoja ni nani? Hali ya kwamba msalaba uko na Simeoni. Huyu mtu mmoja nani huyu?
Hebu rudia.
Nauliza hivi, aliyebeba msalaba kwanza alikuwa ni Yesu, sawa?
Naam, naam.
Walipomwona Simeoni wakamlazimisha kubeba msalaba, sawa?
Kabisa.
Na mahali wanakwenda kumsulubisha Yesu sio hapo hapo, ni mahali pengine.
Ndio. Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Sasa wakati walipomlazimisha Simeoni aubebe msalaba, sawa?
Ndio.
Na Biblia inasema wakaanza kwenda naye huyu mtu mmoja huyu. Ndio tatizo linakuja hapa, ni nani kwenda naye hali ya kwamba msalaba uko na Simeoni na Yesu hana msalaba? Walikwenda na nani mtu mmoja katika hao wawili? Walikwenda na nani?
Nakwambia walikwenda wote wawili, lakini
Walikwenda wote wawili, na Biblia inasema mtu mmoja. Kaka
huyo Biblia inazungumzia alikuwa ni Yesu. Ila sasa kuhusu Simeoni, wakati Yesu anateremshwa kutoka hapo kwa msalaba, utampata Simeoni bado yuko hai.
wewe unakwenda mbele mahali ambapo Yesu anasema yuko msalabani, teremshwa, tunaacha hapa ambayo alimpatia Simeoni. Kwa nini hapa alimpatia na kumregeshea hawakusema, na kwenda naye hawakusema? Walisema alikwenda mtu mmoja.
Na kwenda mbele mwalimu kuthibitisha kwamba Simeoni hakuwekwa kwa msalaba, aliyewekwa kwa msalaba ni Yesu. Simeoni alikuwa bado yuko hai
Wacha nikudhibitishe haya maneno, alafu ndio twende huko mbele unakotaka, sawa?
kabisa.
Haya, 457 Qur'ani, 457 Qur'ani mwalimu.
457 kitabu cha Qur'an nasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
Ndiyo. Ndiyo, wa qaulihim inna qatalna almasih Isa ibn Maryam wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala msalabani hawakumweka. Endelea.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ndiyo, bali sasa Mwenyezi Mungu anasema niliwababaishia mtu mwingine, wakamdhani ndiyo Isa, wakamdhani ndiyo Yesu, wakaenda kumsulubisha. Kababaishiwa nani kama Mwenyezi Mungu anapozungumza? Ndio maana hapa nikawa ninakueleza hapa ya kwamba walipomwona Simeoni wanamwona kumbe huyu ambaye kwamba tuko naye siye huyu, ndio huyu Simeoni, huyu ndio Yesu mwenyewe. Ndio maana nikakuuliza walikwenda na mtu mmoja ama wawili, kwa sababu Biblia inasema wakaenda naye.
Waliokwenda naye ni mtu mmoja ama ni watu wawili? Hapa Biblia inathibitisha ni mtu mmoja. Wewe sasa unataka kulazimisha walikwenda na watu wawili na Biblia inasema mtu mmoja. Hilo ndio tatizo. Mpe maji.
Mimi silazimishi mwalimu.
Kama hulazimishi, pale Biblia inasema walikwenda na mtu ngapi?
Unajua mwalimu, maandiko inavyoandikwa, wewe umekandama mahali pamoja. Nimekuambia tusome, tusonge mbele, tupate maandiko kwa upana. Wewe hutaki, uko mahali pamoja.
Mimi nimekwambia tunasoma mpaka kule mwisho.
Tukisonga mbele utaelewa kwamba huyu mtu alikuwa anazungumziwa hapa nyuma ni Yesu.
Aya, mpatie kama ni Yesu sawa, wacha nikubaliane na wewe vile unavyotaka, ila hapa nyuma hapa tayari washatukoroga. Mungu anasema niliwababaishia mtu mwingine. Pale katika Biblia wanasema aliyebeba msalaba ni Simeoni. Sasa hakumregeshea, bali walikwenda na huyo huyo Simeoni. Wewe unasema ni Yesu mwenyewe. Biblia nayo itatuambia nini? Hebu soma kidogo.
Sasa mwalimu, ngoja kabla hajasoma, wewe pia unasema ukababaishiwa mtu mwingine.
Ndiyo.
Huyu mtu mbona humtaji basi? Ni nani?
Sasa mimi nitamtaja vipi hali ya kwamba Biblia ishamtaja? Unataka nikubadilishie mtu mwingine yupi?
Kwa sababu kulingana na wewe sasa utakuwa unamaanisha ni Simeoni. Kulingana na wewe.
Mimi nafuata Biblia ilivyoandikwa. Biblia inasema vizuri. Hebu tuteremke mpaka pale aliposulubiwa.
Wacha tuende asulubishwe, alafu tumtoe kwa msalaba tena apelekwe kaburini.
Sasa akienda kwa msalaba kumtoa pale ndio itakuwa tabu. Mpatie aendelee.
Tuendelee.
Twende sasa.
Aya sema, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ili ndiyo
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha,
huyo ni mtu mmoja wakamleta. Endelea.
yaani fuvu la kichwa.
Ndiyo
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane,
wakampa mvinyo. Huyo ni mtu mmoja bado. Endelea.
asiipokee.
Akakataa. Endelea.
Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake,
Wakamsulubisha. Maliza. Wakagawa mavazi yake.
wakayapigia kura kila mtu atoe nini.
Ndiyo.
Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha.
Ilikuwa saa 3. Ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha. Haya, mpatie. Umesikia kaka?
Umesikia? Aendelee mbele.
Haya, twende mbele tena.
Palikuwa na anwani ya mashtaka.
Sasa hapo tumeingia topic nyingine.
Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi.
Ndiyo.
Na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Ndiyo. Twende.
Basi andiko likatimizwa lile nalo, alihesabiwa pamoja na waasi.
Ndiyo. Haya, mpatie. Kwa niaba ya maneno nani huyo?
Yesu kabisa
Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu kwa maneno hayo Yesu alipelekwa wapi?
msalabani
Msalabani. Sawa?
kabisa,
Hebu mimi nakwenda na wewe namna unavyotaka. Mpatie huyo Kumbukumbu la Taurati 21:22.
21-22 nasema, akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Maana.
kwani aliyetundikwa juu ya mti, aliyetundikwa juu ya mti amelaaniwa na Mungu.
Ampatie. Tunakwenda na maneno yako.
ndio
Kwa hiyo Yesu amewekwa wapi?
ya msalaba na
Msalaba. Na Biblia inasema aliyewekwa msalabani amelaaniwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Sawa kabisa. Kwa hiyo Yesu amelaaniwa na nani?
Hapo iko hivi
Hapo. Mimi nakwenda wewe vile unavyotaka tu, mimi sina shida.
kabisa. Wewe umesema Kumbukumbu la Torati, wale watu ambao walikuwa wamefanya makosa wakati walikuwa wanasulubishwa, kwamba walikuwa wanauliwa kisha wanatundikwa juu ya msalaba. Yesu hakufanya kosa. Wewe vile umesoma haya maandiko umeanzia mbele. Ungeanzia pale kwa Pilato, ungeona kabisa Pilato hakuwa anataka kumtoa Yesu. Yesu hakuwa na kosa lolote.
Oh, Yesu hakuwa na kosa.
Hakuwa na kosa kabisa.
Lakini kama hakuwa na kosa, tukubaliane hivi, Yesu msalabani alikwenda ama hakwenda?
Ndio. Ya. Alikwenda
Na Biblia inasema aliyewekwa msalabani amebeba laana ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Sasa nauliza Biblia, Huyu Yesu amebeba laana ama hakubeba laana? Wagalatia 3:13. Alafu leo utaniambia.
3:13 Galatia inasema
Naam.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Sawa. Yesu Kristo alitukomboa sisi katika laana ya Taurati. Endelea.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa kuwa huyu Yesu mpatie. Kumbe Yesu alikuwa na nini?
Yeye alifanywa laana,
Sawa. Kwa hiyo Yesu amebeba nini?
laana zetu
Ndio maana kawekwa wapi?
kwa msalaba,
Na Biblia inasema mwenye laana ndio anawekwa wapi?
kwa msalaba
Kwa hiyo Yesu yuko na laana, ndio maana kawekwa wapi?
zetu, si yeye, zetu, amebeba zetu.
Sawa, sawa. Kwani mtu akikubebea si amebeba yeye tayari uko nayo?
Sasa lakini si yeye.
Mfano ndugu yangu we, mfano mimi na wewe tunatembea. Ghafla binivu nikaona polisi wale na mimi niko na begi.
Naam.
Ushanielewa?
Ndio.
Alafu nikaona sasa huyu jamaa anayetembea naye, huyu anaweza kunisaidia. Nikakwambia nisaidie hili begi bana, maana yake nimechoka, unajua mgongo wangu kidogo una shida, niliumia siku moja bana, nisaidie hili begi. Sawa?
Sawa.
Wakati tunakwenda askari walipotuangalia, mbona hao watu wanakuwa na wasiwasi? Wakatusimamisha. Begi uko nalo?
Ndio.
Sawa. Alafu mimi najua kilicho ndani ya begi, kumbe bangi. Wewe hujui kama ni bangi, sawa?
Sawa.
Wakati walipotusimamisha walipiga sachi, mimi sina chochote. Walipopiga sachi kwako wakakuta bangi, sawa?
Naam.
Ndani ya begi, na begi liko na nani?
Niko na mimi.
Uko nalo wewe.
Ndio.
Nani atashikwa?
Ni mimi nitashikwa.
Safi kabisa, kwa sababu mimi ndio nimekupa wewe.
Lakini ukweli halisi ni kwamba wewe ndio kabisa.
Mimi ndio mwenye matatizo. Sawa.
Sasa
Subiri kwanza, mimi natoa mfano huu kwa sababu hii. Nyinyi mnasema Yesu amewekwa msalabani kwa ajili ya dhambi zenu, sawa?
zote pamoja na wewe.
Mimi simo.
Twende mbele.
Mimi simo. Kwa hiyo dhambi zenu Yesu ndio kabeba, sawa?
Sawa mwalimu. Kabisa.
Safi. Kama Yesu kabeba dhambi zenu, ndio maana kapelekwa wapi?
Kwa msalaba.
Mwenye anafaa kushtakiwa sasa ni yule uko juu ama na wewe uko chini ambaye hauna?
Mwenye yuko juu.
Mwenye uko juu. Kwa hiyo Yesu kama amebeba laana zenu, Yesu atapelekwa wapi?
Sasa vile wewe unaielewa,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wenye laana wanapelekwa wapi? Wenye laana
sijui wanapelekwa wapi. Hebu soma maandiko.
25:41 Mathayo. 25:41. Hiyo safi sana hiyo.
25:41
Ukikubali hiyo tu, mimi nitakujua wewe kwa kidume. Ndio maana mimi nakataa Yesu msalabani hakwenda. Wewe unalazimisha. Sasa twende hivyo hivyo. Nakwenda nayo hivyo hivyo tujue mwisho wake itakuwaje. Mzee,
inasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto.
na nim naam Hebu mpatie. Wenye laana wanakwenda wapi?
Kwenye moto kabisa.
Moto, Kama Yesu yuko na laana, naye anakwenda wapi?
Amebeba laana zetu.
Naye anakwenda wapi?
Yeye hana laana.
Anakwenda wapi? Wewe. Rudia Wagalatia 3.
Mwalimu, warudie tena.
Mpatie warudie Wagalatia 3:13.
Asome tena pale mahali.
Mpatie Wagalatia 3:10. Rudia pale Wagalatia. Rudia Wagalatia. Wewe vipi kaka?
Rudia.
Mpatie kwanza arudie.
Anamwambia arudie mwalimu.
Mpatie arudie kabisa. Wagalatia 3:13 nasemaje? Wewe bwana, hapo usikufanye kukwepa kwepa kidogo mzee, wewe kubaliana na maandiko tu. Uniambie hapo sasa mambo itakuwaje? Yaani nyinyi Wakristo wote hawabebe dhambi, nyinyi mnakwenda paradiso, mtu mmoja tu anakwenda kuchomwa. Nyinyi mwataka raha nyie. Hawa wanataka raha, wanataka kuingia peponi kwa mlango wa nyuma hawa.
Yani rahisi rahisi tu hivi,
Rahisi rahisi tu hivi hivi. Bwana Hiyo ni maonevu kabisa. Hakuna kitu kama hicho ndugu yangu.
yani aibebe bangi ashukwe mtu mwingine.
Eti bwana. Soma baba, inasemaje?
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Na ndio kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Huyu alifanywa laana, alifanywa laana kwa ajili yenu nyie. Kwa hiyo Yesu amefanywa laana kwa ajili yenu nyie. Mpatie maiki. Mwenye amefanywa laana, kwa hiyo laana amebeba nani?
Yesu pale pale msalabani.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kama amebeba laana, wenye laana wote wanakwenda wapi?
Wote wenye laana vile unavyotafsiri haya maneno kwa msalaba.
Mzee
Yesu mwalimu, vile Biblia inaeleza kinaka ubaga kabisa, lakini wewe unataka kuyageuza.
Mimi sigeuzi.
Yesu alifanywa laana, lakini yeye hakuwa na laana. Kwa hivyo
Mimi sikatai na hilo. Yaani Yesu laana hana, hata saa hii Yesu laana hana.
kabisa
Lakini kwa maneno yako wewe sasa, mimi nafuata maneno yako. Mimi najua Yesu mpaka leo kitu kinaitwa laana wala dhambi Yesu hana. Umenielewa vizuri?
nakupata
Hiyo hana Bwana Yesu Kristo. Lakini kwa maneno yako unadai Yesu kapelekwa msalabani. Nikakwambia kama unastahamili maneno hayo, tunaangalia Biblia inavyosema. Kwanza Biblia 21 45 25 41 kitabu cha Mathayo. Rudia hapo.
25:41 kitabu cha Mathayo inasema,
Kama ndugu yangu unataka kumsaidia saidia kile, kuna kaa pande hii. Nafasi hii kubwa sana.
kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
Ndio. Nyinyi mliolaaniwa. Kwa hiyo wenye laana wanakwenda wapi? Sikiza maneno hayo, endelea.
mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Ibilisi. Hebu mpatie mzee. Mzee, umesikia habari hizo?
na nimesikia vizuri sana.
Wenye laana Mungu atawapeleka wapi?
Motoni sio wenye kufanyika laana, wenye laana
Motoni. Kwani mzee, nimekupigia mfano hapa.
sawa kabisa.
Sawa? Wenye kufanyika laana. Maana yake ukifanyika utakuwa hivyo hivyo.
Lakini
Nikakuonyesha mfano ya kwamba mimi na wewe tumebeba bagi ambayo bagi ile ilikuwa ni yangu, ikakupa wewe, ukashikwa wewe, nani atahukumiwa?
mimi sitakuwa nimehukumiwa kimakosa
Sawa, sawa kabisa. Yaani wewe ndio utakayehukumiwa, lakini itakuwa ni kimakosa. Mwenye dhambi ni mimi, wewe ndio ukanibebea. Sawa, safi kabisa.
kabisa.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe, sawa, anabeba dhambi kimakosa, anabeba laana kimakosa makosa.
Endelea pale kwa.